Katika taifa jirani la Sudan, mapigano makali nchini Sudan yamesababisha uhaba mkubwa wa chakula na maji na dawa. Mapigano hayo kati ya jeshi la Sudan na waasi wa kundi la Rapid Support Forces yameenea katika mji mkuu Khartoum pamoja na miji ya Omdurman na Khartoum Kaskazini pamoja na eneo la Darfur. Tizama.
Wa mji wa Khartoum wamejipata taabani baada ya huduma za gesi na mawasiliano kukatizwa huku shehena ya chakula na maji ikididimia. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF, watu wapatao milioni 17.3 nchini Sudan tayari walikuwa wanakabiliwa na uhaba wa maji safi hata kabla ya mapigano hayo kuzuka. Baada ya mapigano kuzuka, kiwanda kikubwa cha kusafisha na kusambaza maji kutoka mto Nile kilifungwa kutokana na mashambulizi na pia ukosefu wa stima. Kwa mujibu wa shirika la UNICEF, magonjwa yanayosambazwa na maji chafu na hali duni ya usafi yanasababisha vifo vingi miongoni mwa watoto walio na umri wa chini ya miaka 5. Mamia ya watu sasa wanalazimika kuchota maji ya kutumia nyumbani kutoka mto Nile, huku serikali ikitahadharisha kwamba hali huenda ikadorora baada ya waasi kutoa kituo kikubwa zaidi cha maji mjini Khartoum. Ni hali ambayo inatarajiwa kuwa mbaya zaidi pindi msimu wa mvua utakapoanza, ambayo huenda ikasababisha mafuriko na mrundiko wa maji taka. Sheila Kayaru Yogo nikiripotia Kurunzi Mashinani.